Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukukaribisha katika channel ya Dimmo TV. Channel hii inakuletea madarasa ya husio masuala ya tiba za asili. Katika video ya leo nitakufunza dawa ya kuweza kuvuta wateja katika biashara yako. Leo nitakuelekeza katika darasa letu la leo nitakuelekeza namna gani ambavyo unavyoweza kuvuta wateja katika biashara yako. Ni namna gani ambavyo unavyoweza kuvuta wateja katika biashara yako kwa wewe ambaye ulikuwa na changamoto ya ukosefu wa wateja katika biashara unayoifanya. Dawa hii itakuwa ni nzuri sana na itawafaa sana sana kwa wale ambao wana biashara za kutenga. Sawa? Mathalan kama mama ntilie, mtu ana duka, mtu ana mgahawa, restaurant, hoteli, umeelewa? Au biashara yote ile ya kutenga. Itawafaa sana hii dawa kwa sababu ni dawa ambayo ni ya kuchoma katika eneo lako la biashara. Cha kwanza kabisa, andaa miba ya kalungu yeye. Miba hii ya kalungu yeye itafute mahala kokote ilipo. Ukishaipata miba ya kalungu yeye, tafuta dawa ya pili ambayo inaitwa mwita. Unga mweupe hivi. Tafuta dawa ya pili ambayo inaitwa mwita. Baada ya hapo, tafuta na dawa ya tatu ambayo inaitwa nyange. Dawa ambayo inaitwa nyange. Tafuta dawa ambayo inaitwa nyange. Ina meremeta meremeta, inang'ang'aa. Hii ni dawa ya ngapi? Hii ni dawa ya tatu. Tafuta dawa ya tatu ambayo inaitwa nyange. Baada ya kuipata hizi dawa tatu hizi, utazichanganya kwa pamoja. Bimaana miba ya kalungu yeye, mwita, nyange, unachanganya kwa pamoja. Umeelewa? Baada ya hapo, changanya na dawa ambayo inaitwa mripu. Baada ya kuchanganya na dawa ambayo inaitwa mripu, basi hakikisha unapata, umeelewa, na mchanga wa sokoni kidogo, alafu nachanganya katika hizo dawa zako. Baada ya hapo, changanya na ubani maka. Ukichanganya na ubani maka, asichoma katika eneo lako la biashara. Hesabu hizi dawa. Nimekuambia dawa ya kwanza ambayo natakiwa wewe uweze kuiandaa, basi unaandaa miba ya kalungu yeye, unaandaa mwita, dawa ya pili. Dawa ya tatu unaandaa nyange, dawa ya nne unaandaa mripu, kitu cha tano au dawa ya tano mchanga kidogo wa sokoni, ya tano hiyo. Ya sita ni ubani maka. Ukishaandaa hivi vitu vyako sita, unachanganya kwa pamoja, kisha unachoma katika eneo lako la biashara kwa manuizi maalum, kwa manuizi maalum ya kuweza kuvuta wateja katika biashara yako, kwa manuizi maalum ya kuweza kuvuta wateja katika biashara yako, na kuhakikishia utapata matokeo yaliyokuwa mazuri sana juu ya kuweza kuvuta wateja kwa wingi zaidi katika biashara. Kwa leo mimi nimependa nikuletee darasa hili. Kama kuna mahala ambapo utakuwa hujaelewa, basi waweza ukaacha comment yako, mawazo yako katika sehemu ya comment hapo chini. Lau kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi namba zangu zipo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa namba zangu pia zipo. Kama ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam, basi napenda kukukaribisha sana katika huduma zetu za visomo vya dua na vile vile huduma za kujipatia dawa kutoka mikoa ya namna mbalimbali. Tupo Tegeta jijini Dar es Salaam. Ni wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.